Hazina yatekeleza agizo la kutoa fedha za ujenzi wa vituo vya kudhibiti wanyamapori wakali na waharibifu wakiwemo tembo kwenye maeneo ya mpakani hususan yanayozunguka hifadhi ya taifa ya Serengeti na pori la akiba Maswa. Hatua inakuja siku mbili mara baada ya katibu mkuu wa Chama cha Mapinduzi CCM Daniel Chongolo kuitaka Wizara ya Maliasili na Utalii kuhakikisha suala la tembo wanaoharibu mazao na makazi ya watu linatafutiwa ufumbuzi wa kudumu ili wananchi waache kupata adha zitokanazo na wanyama hao.
Tayari hazina wameshatoa fedha kwa ajili ya kujenga vituo pointi za ulinzi wa tembo kwenye maeneo ya mpakani, kuanzia Meatu kuja Itilima kuja Bariadi kuja Busega. Nani kama Rais Samia? Wamenihakikishia wanakuja kuhangaika msimu ujao, hali itakuwa tofauti. Tuwasubiri wafanye, kwa sababu hatutaki maneno mtupu. Tumepewa dhamana ya kuhudumia wananchi, tunataka matokeo.
Awali mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi mkoa wa Simiyu Shemsa Mohamed akimkaribisha katibu mkuu aligusia changamoto ya viboko, huku mbunge wa jimbo la Busega Simon Songe akisema viboko wamekuwa wengi na hivyo kuharibu mazao ya watu na kusababisha vifo.
Saidia ili watu wa maliasili wachukue hatua za haraka zaidi kwa hawa viboko.
Kwa sababu wanategemea ziwa kuendesha maisha yao ya kila siku. Bila ziwa, hasa kwenye kijiji cha jirani Milambi, hawawezi kuendesha maisha yao, na sasa wameogopa kwa sababu mwezi wa 3 tulizika, mwezi wa 4 tulizika, na mwezi wa 5 tumezika mtu aliyeliwa na kiboko. Hii
Nao baadhi ya wananchi wakagusia adha wanaoipata kutokana na wanyama hao.
Kwa jina naitwa Esther Wilson, natokea kijiji cha Milambi. Hata sisi akina mama tunashindwa kuchota maji asubuhi kwa sababu ya viboko. Inatubidi tuamke saa 4 kwenda kuchota maji, lakini ukijihamba kuchota maji saa 12 utaangamia na viboko. Pia hata watoto wetu wa shule wanashindwa hata kutusaidia kuchota maji kwa sababu ya viboko. Tunaomba serikali watusaidie. Viboko wanafika mpaka kwenye miji, hasa wanafika hadi kwenye majaruba ya mpunga. Tunajitahidi kulima mpunga nchi kavu ambao ni mbali kabisa tofauti na ziwani, lakini viboko wanakuja kushambulia, wanamaliza mazao yote.
Mimi naitwa Musa Yakobo, mkazi wa Milambi. Mashamba ya mita 700 kutoka kwenye ziwa hatulimi kwa siku hizi. Viboko wamekuwa wameyazoea, wamewavamia, wanayala, hatulimi. Na wanatuzuru pia, tukiwa kwenye mashamba, wake zetu wakaenda kuchota maji asubuhi, wanawafukuza.
Ngoja, haya, anza.
Kwa jina naitwa Elena Makoye.
Ongeza sauti kidogo.
Kwa jina naitwa Elena Makoye. Kwa kweli viboko wanatusumbua sana. Yaani tulikuwa na tegemezi la kulima kilimo cha umwagiliaji, ni karibu kidogo na ziwa lakini sio karibu. Tunalima mahindi, unaweza kalima hekari 3, viboko wanatoka wanakula chakula chote. Yaani ikifika ile saa 1 ya jioni, hatulali nyumbani, tunaenda kulala mashambani kuchunga viboko.
Chongolo akatoa ufafanuzi wa namna ya kukabiliana na changamoto hiyo.
Nitakuagiza waje waangalie viboko ambao wanasumbua wananchi, kama wamezidi sana wavunwe. Sasa na ninyi msitangulie kuwavuna kabla ya vibali. Maana yake hii naweza mkatoka hapa mkasema unajua katibu mkuu amesema hawa wavunwe, na kwa hiyo na sisi tulianza kuwavuna. Ukianza hivyo unaitwa jangili. Kweli si kweli? Hey, unavuna mali asili kabla ya kibali. CCM oye! CCM oye! Sasa niwahakikishie watakuja hapa waje na kauli ya kuzungumza na ninyi. Kama viboko wamezidi wapunguzwe, watumike kwa maslahi ya wote.
Nikiripoti kutoka Rani Busega mkoani Simiyu, mimi ni Anita Balingilaki.